alayhi wasallam. Ndugu zangu, nakuhusieni na vile vile naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kila kitu kukaa sawa katika maisha yetu ya kidunia na maisha ya akhera. Ndugu zangu, tupo katika mwezi wa Shaaban, mwezi wa 8 kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 8. Mwezi huu huwa unakuwa ni mwezi wa maandalizi kifikra, kimwili, kiroho kwa ajili ya ule mwezi ambao unafuata. Usipofanya maandalizi kwa mwezi huu tuliokuwa nao, huwezi kufanya maandalizi wakati mwezi ushaingia, huwezi kufanya maandalizi. Lakini mwezi huu ambao tunataka kufanya maandalizi ni maandalizi yaliyotimia. Kila sehemu ambayo kuna dosari, kuna mapungufu, haikuja kaa sawa, jitahidi upaweke sawa, jitahidi upaweke sawa. Kuna watu tunafikiria sasa hivi kuandaa bajeti ya vyakula vya mwezi wa Ramadhani, lakini ukiangalia huyu mtu ambaye anaandaa bajeti ya vyakula hajaandaa utaratibu mzima pale nyumbani kwake kwamba mwezi huu wa Ramadhani utaendaje katika harakati za kiibada, ibada utaendaje. Lakini wakati huo hajafikiria kwamba nina ndugu kadhaa ambao hatuna mahusiano nao, kaka yake, dada zake, mama zake, baba zake, hakuna mahusiano mazuri. Hili hajaliangalia, anakimbilia kuandaa bajeti ya vyakula vya mwezi wa Ramadhani wakati kulikuwa kuna umuhimu mkubwa wa andaa. Tengeneza mahusiano mazuri kati yako wewe na hawa ambao wanakuhusu, baadaye ingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Zangu, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, leo tutakuwa na anwani inasema fadlu silatul arham au silatul rahmi, ubora wa kuunga undugu uliokatika, ubora au fadhila ya kufungamanisha mahusiano ambayo yamekatika. Tunashindwa hata kumsalimia tu ndugu yako mbele, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, nilikuwa ni kinyongo na wewe, kuanzia sasa kinyongo sina, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashindwa kufanya hivyo. Lakini angalieni fadhila zake, mnapata faida gani ukifungua fundo ambalo ulikuwa umeliweka kati yako wewe na mwenzio? Unapata faida gani? Kuna faida kubwa sana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kufundisha, anasema hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi wa yuwassa'a fi rizqihi wa yudfa anhu maitata as-su au maitatu as-su falyattaqi llaha walyasil rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayependa itakayemfurahisha kwake kuongezewa umri wake, kurefushiwa umri wake, umri ukawa mrefu, vyovyote utakavyofikiria, vyovyote utakavyotafsiri, kuongezewa umri maana yake umri ukawa mrefu, yani ukafika huko atakotaka Allah tabaraka wa taala, na ukataka Allah tabaraka wa taala akutie baraka katika umri wako, yani Allah atie baraka katika umri wako, wa yuwassi lahu fi rizqihi, na amkunjulie riziki yake. Yani unapenda Allah tabaraka wa taala akukunjulie riziki yako, wa yudfa anhu maitatul su, na azuiliwe na kifo kibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyattaqillah, huyu amche Allah tabaraka wa taala, amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyasli rahmahu, na afunge undugu uliokatika. Hivi ndugu zangu, tuko hapa lakini kuna watu ni mtu na mdogo wake hawasalimiani kwa miaka, mtu na mama yake, ile anapita nje pale anasema hataki kuangalia hata mlango wa nyumba ya mama yake. Anakutana na ndugu yake, anamuona ndugu yake ni yule pale, anakwepa mpaka njia ya kwamba asikutane na ndugu yake kwa sababu ya ugomvi uliotokea miaka kadhaa iliyopita. Hawa wanatarajia pepo ya Allah tabaraka wa taala, wanategemea huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hakuna huruma ya hiyo, wala Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Huruma ya Allah tabaraka wa taala iko kwetu sisi, tukionyesha mapenzi, tukionyesha kufanya mambo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi Mwenyezi Mungu kila kitu anakiweka sawa. Ukisema kuanzia leo kwa ajili ya Allah naacha kinyongo nilichomwekea ndugu yangu, basi kuanzia leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua ile milango aliyokuwa amefunga. Kuna watu wanaapizana, mimi sitomsemesha wala sitomsalimia wala si ndugu yangu, kama ni moto twende tukachomwe. Ndugu zangu, hakuna shughuli nzito kama wale wanaokufa wangekuwa narudi mara moja, alafu watuambie kaifa wajadu sakarat almaut, waliupataje ile ulevi wa mauti, walipataje? Ungetishika sana, kwa sababu kuna watu wanakufa mpaka wanatokwa na haja kubwa na haja ndogo, wanatokwa na hizo haja, si kwa matakwa yao, ni matakwa ya Allah tabaraka wa taala. Utajua kwamba kifo bado ni kizito, lakini mtu anakwambia na kama huo moto tukachomwe. Kama kifo ni kizito, kwa nini ufikirie moto wa Allah tabaraka wa taala? Unamkuta mtu anakufa anajibamiza huku na kule, huku na kule, kwa sababu gani? Ni maumivu ya kifo. Lakini wewe unasema kama ni moto tukachomwe, lakini siwezi kusalimia na mtu fulani. Shilingi ngapi? Gharama gani unatumia? Ukimwambia kuanzia sasa nakusalimia mimi nimeanza, kuna shida gani? Alafu naandaa vyakula vya mwezi wa Ramadhani, nataka kila kitu utaweka, juisi, mchele, sukari, si vitu gani. Huku kuna jamaa yako, kuna ndugu yako, kuna mdogo wako, kuna kaka yako, kuna dada yako, mahusiano naye mazuri, salamu hakuna. Hii inakusaidia nini? Hii haina faida yoyote kwako. Falyattaqillah, mtu huyu amche Allah tabaraka wa taala, waliyasli rahmahu, na afunge ule undugu uliokatika, hata kama ni miaka mingi imekatika, funga kwanza sasa, haikusaidii chochote. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu katika imani, hakuna mtu anayepata shida, anayepitia wakati mgumu kama mtu ambaye ameamua kutengana na ndugu zake, hataki kuwasiliana naye. Huyu mtu anapata wakati mgumu sana na anaumia siku zote moyoni mwake, hana raha. Lakini akifungua ile fundo, basi maisha mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kusema katika hadithi nyingine, anasema arrahim mutaalliqatun bil arsh. Ile rahmi kwanza lazima mfahamu ndugu zangu, neno rahmi ni mpaka tukazungumzia hii, maana yake ni kitu ambacho kinagusa, ni kitu ambacho kimefungamana hivi. Rahim ni fuko la uzazi la mwanamke. Rahim kwa Kiarabu ni fuko la uzazi la mwanamke. Leo hii unaenda kulikata lile fuko la uzazi la mwanamke la mama yako, unaenda kulikata lile. Maana yake sio unamkata ndugu yako, unaenda kulikata lile. Yaani mama yenu amewaweka nyinyi kwenye fuko moja, alafu baadaye wewe unakata lile fuko, kila mmoja kivyake. Kwa hiyo dada, mwacha itaishi yeye kivyake na sisi tutaishi kivyetu, au mimi naishi kivyangu na yeye aishi kivyake. Hakuna salamu, hakuna nini, mpaka tutakutana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe nani? Utakutana na Allah ukiwa katika hali gani? Utakutana naye wapi? Allah haridhii hadi moja. Angalia, rahimi hii imefungamana na arshi ya Allah tabaraka wa taala. Sikiliza, arshi inasema, rahimi inasema, man wasalani wasalahu Allahu, atakenifungamanisha mimi basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungamanisha naye.
Yani yule atakayefunga undugu ambao umekatika, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataufunga. Ukiufungua, maana kama kulikuwa na fundo lilikuwepo, basi Mwenyezi Mungu analifungua linakuwa zaidi. Ukifungamanisha undugu ambao ulikatika, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungamanisha zaidi. Waman qata'ani qata'ahu Allah, na atakayenifungamaanisha, atakayeniondoa mimi na hawa ndugu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkata. Kama ni chuki, basi itakuwa ni chuki ya Allah Tabaraka wa Taala na wewe. Wewe utahesabu sana ndugu yako, lakini chuki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa zaidi. Na tuiogope ndugu zangu. Masala tunaona ni madogo sana kwenye jamii, na watu wanaongea vizuri kwa wepesi sana. Itakapofika muda unasema mimi nimemaliza kati yangu mimi na fulani, basi ma taqul min famik, yale unaizungumza kutoka katika kinywa chako, yale ambayo yanasema moyo wako. Kinywa kikisema na moyo pia useme. Hunaka qaulani, qaulu lisani wa qaulu qalbi. Kuna kauli mbili ndugu zangu, mtu anaongea kupitia katika ulimi wake, lakini kuna kauli ambayo moyo pia unasema. Sasa ile kauli ya kwenye ulimi iendane na kauli ya moyoni kwako. Sasa basi msamehe, msamehe, ameisha, lakini ana kitu moyoni. Allah tabaraka wa taala hadanganyi. Hiyo unajulikana kwamba wewe umezungumza mdomoni, lakini moyoni bado unayo. Mtu mzuri ni yule ambaye anasafisha kabisa kila kitu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yahilu limuslimin, si halali kwa Muislamu. La yahilu limuslimin, si halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalathi layali, si halali kwa Muislamu kumuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu, si halali, si sahihi, ni makosa. Haya, wewe uliomuhama ndugu yako miaka miwili mitatu, miezi, umemuhama ndugu yako, una shida naye kabisa. Hata ukisikia anaumwa anaambia ah, achana naye bwana, umemhama ndugu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si halali, si halali kumhama ndugu yako Muislamu. Tena huyu ndugu yako Muislamu haijazungumzia mtu ambaye amezaliwa kutoka katika fuko la uzazi moja, huyu ana uzito mkubwa zaidi. Si halali kumhama ndugu yako Muislamu zaidi ya siku tatu. Anasema yaltaqiyani fayaridhu hadha ya'ridu hadha, wanakutana alafu kila mmoja anamkimbia mwenzake, kila mmoja anamwepa mwenzake, hana shida kuonana naye. Madha turiduna ya jamaata alkhair, tunataka nini kama tunataka radhi Allah tabaraka wa taala? Kwa nini tutengeneze mahusiano yale ambayo, kwa nini tusitengeneze? Tukitengeneza Allah tabaraka wa taala kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha faida yake. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu, yule atakayependa kufunguliwa, kukunjuliwa riziki na vile vile akaongezewa umri wake, atiliwa baraka na khair kila kitu, falyasil rahimahu, afungamanisha undugu uliokatika, fungamanisha tu undugu wako uliokatika, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungue milango, riziki, umri wako unaongezeka bure kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa khairuhuma man yabda bisalami, mbora katika wale ambao watakuwa na ugomvi, watakuwa na vifundo, yule ambaye anaenda kumwambia. Wallahi ndugu zangu, nzuri kama kukubali kudhalilika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kama kuna mtu unahisi kwamba nikienda kumwambia bwana ugomvi umeisha utakuwa dhalili, hapana, wewe utakuwa shujaa. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe utakuwa ni mtu bora sana.